The Lord's Prayer. Our Father, who is in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil.
To get Lord's Prayer as your Skiza tune, send Skiza followed by code 73810264 and send it to 811.
Saint Mary's be our light, that we shall shine the world through light. We believe in prayers, hard work and discipline. Lord, be our strength, let always be thine.
Are you looking for a school where your daughter will be formed holistically? Look no more. St. Mary's School, Runda is a center of excellence where future leaders are formed. We are located in a serene learning environment which is easily accessible.
Here at St. Mary's Girls Runda, we look forward to achieving the mission, vision, motto and core values of the institution.
We try to maintain high discipline in the school because without it, then our programs cannot move on.
We sit down with the students and conduct a thorough goal setting process so that the learner understands who they are, where they are, and what they need to do in the next 4 years.
In this school, we have qualified teachers from very good universities who are friendly, approachable, and offer only the best of the best.
The teacher-student ratio is quite good. We have deliberately infused IT in the teaching learning process.
We have a career compass. As we all know, most students don't know what they want to do in the universities, but St. Mary's will help you determine what you want to do.
During the teaching learning process, we expose learners to short videos which spur curiosity as well as interest.
We have other activities in the school such as an environmental club and wildlife. And in environment, we usually participate in activities in the school such as tree planting, where we engage students in various activities, especially in watering the planted trees within the school.
Girls are expected to participate in all activities like games, prayers, co-curricular activities like drama, etc.
We parent our girls, and that is one of our very unique values as an institution.
We have family units where a member of staff is given a few students, like 9. We teach them to be responsible, to do things because they have to be done by them, not other people.
As far as the dormitory is concerned, we ensure that it is clean. We provide hot water for bathing. We provide very, very delicious meals so that the girls feel at home here in school.
Tunafundishwa jinsi ya kumtii Mungu kwa sababu kuna misa kila siku, maombi na pia tuna watawa ambao wanatufundisha kama wazazi wetu.
The school chaplain does not only take us through Mass, but only takes us through catechism, baptism and confession.
We encourage you to come and see this well of knowledge called St. Mary's Girls School, Runda.
For more information, contact us on 0721 201 420 or 0104 201 420 or email us at stmarysgirlsrunda@gmail.com, or you can visit our website on www.stmarysgirlsrunda.sc.ke.
St. Mary's be our light, that we shall shine the world through light. We believe in prayers, hard work and discipline. Lord, be our strength, let always be thine.
St. Christopher Girls High School in Machakos Town is open for students with 300 marks and above. We go beyond the ordinary to nurture versatile, resourceful pace setters who can beat all odds to fit into the dynamic world of unlimited possibilities. We are guided by the power of prayer, the success of perseverance, the pleasure of working, the value of time, the influence of example, the obligation of duty, the virtue of patience, the worth of character, the improvement of talent, and above all, the presence of God. Enroll your child into our community today and delight in her holistic transformation, morally, academically, spiritually, and talent-wise. Interviews are ongoing for Form 1, 2, and 3. For more information, send an email to stchristophergirlsmks2021@gmail.com. You can also reach us directly on 0715 209 403 or 0737 093 991. Hurry up and secure your slot in a girls' boarding high school with a difference. St. Christopher High School, Machakos. We thrive in goodness and excellence. We are a center of holistic academic talent development and character formation. We are St. Bernard Mixed Day and Boarding Primary School.
Welcome to St. Bernard Primary School, where striving for excellence is our motto.
The school started in 2002 and is totally owned by the Holy Spirit Sisters. The school is found in Kiserian Isinya Road. It is 2 kilometers away from Birika. The school is totally using the 844 curriculum and the CBC curriculum. The school is a mixed day and boarding school.
I'm happy and excited to be in this school because it's a wonderful school. This school consists of a boarding school and a day school, whereby day scholars from all over the community come to our school. Our classes start from the preschools to class 8.
The school provides a quiet, friendly atmosphere for educational success, social and spiritual growth.
We have our dining hall whereby we also attend mass because our school, St. Bernard, comes from a Catholic name. So we usually attend mass in our dining hall on Thursdays and on Sundays.
We build a strong academic foundation for our pupils as we prepare them for high school and tertiary level of education.
The school has teachers who are well qualified, and also the school performance is good. Elimisha mtoto wako ili aweze kufaulu vizuri. Karibu sana kama masista, tunawasaidia watoto wenu kukua kiroho na kimwili daima.
Join St. Bernard Primary School Fraternity today, and together let us strive for excellence.
Our kids, we train them well. We have co-curricular activities whereby we go for games.
To parents, bring your pupils. We are ready to welcome them and we are ready to make them happy in our school.
For admission and other inquiries, call us on 0721 257 467 or 0707 739 369. You can send an email to stbernardprimaryschool@gmail.com.
We also have the computer rooms. We have computers in our school, a very good dining hall. So we welcome each and everybody. Please bring your child to our school and everything will be okay.
St. Bernard Primary, for holistic, academic and character formation. Saturday, the 30th of April, 2022, all roads will lead to Mweiga Nyeri in the Catholic Archdiocese of Nyeri. It is time to celebrate.
Brothers of St. Joseph is the first indigenous congregation of religious men in Kenya. It was founded in the Archdiocese of Nyeri in 1947. From 1947 up to 2022, we are marking 75 years of inception. And on this day, we want to mark it with the Holy Mass. It's going to be a very big celebration.
The celebration will be presided over by the Apostolic Nuncio to Kenya and South Sudan, His Excellency Hubertus Matthäus Maria van Megen. It will be co-celebrated by archbishops led by the Archbishop of the Catholic Archdiocese of Nyeri, bishops and clergymen from different Catholic archdioceses and dioceses.
The celebration will be held in our mother house in Nyeri, that's Mweiga, from 9:30 a.m.
For more information or inquiries, call 0721 275 843.
So this celebration is for all of us. We are celebrating because of you. You have made us who we are up to now. All of you have participated in molding us, and that's why we want to thank God with you. So I'm taking this opportunity on the behalf of Brothers of St. Joseph to invite you all, young, youth, all people, all Christians, and even those who are not Christians are welcome.
Welcome all, and let us jubilate in our faith in communion with Christ.
To make our celebration successful, you can make your contribution to this pay bill number 4069989. Account number, you put your name. I invite you to come and celebrate with us. Thank you, and you are most welcome.
The event will be streamed live on Capuchin TV and all its social media platforms. Your presence will be highly honored. Save the date and the time. Welcome to St. Teresia Academy and Girls High School, a true embodiment of modern holistic education.
The reason why we started the school is because we wanted to support the Ministry of Education to provide quality education.
Our work is to discover, to nurture, and to develop what God has given unto us and give it to our community, to our boys and girls.
The center is located in the beautiful hillside town of Kilungu in Makueni County in eastern Kenya. This provides a friendly environment for effective learning experience.
We are located from Salama to Nunguni Highway, near Precious Blood, 2 kilometers from Precious Blood. It is a very good environment for the pupils and the students at St. Teresia.
The school is a friendly home for mixed day and boarding primary pupils in a girls' secondary school.
The relationship between students and teachers, it's high. We cooperate with teachers, we obey teachers, we follow the rules and regulation.
So what I can say about St. Teresia, it is a good place actually. Once you step inside that gate, you feel as if you are at home. The teachers are very welcoming. They welcome you with open arms.
They treat you very well. Wherever you may feel that there is an issue, you can talk to them, they'll understand.
This institution is well equipped and suitably managed to provide quality education, parental care, psychosocial and spiritual guidance to youngsters.
Our brother here always helps us in our mental growth and also our spiritual growth. He helps us that whenever we may need guidance, whenever we may feel that we have made a mistake, he helps us to know why it is a mistake and how we should get back it together with God.
We partner with different educational and religious stakeholders to mold disciplined scholars who thrive in different areas of academics, talent and co-curricular activities.
We have observed moral and spiritual formation.
Education here in Kilungu, St. Teresia Kilungu Academy is excellent, and we appreciate for the teachers and the management of the school about the discipline, parent and teacher relationship.
It's good to know, with no teamwork with the teachers, the directors, sub-county and the county at large, we cannot make it.
Tunashirikiana kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapata mafunzo bora ya dini wanapopata mafunzo ya elimu ya kawaida. Na pia tunashirikiana kwa karibu sana kwa sababu kila mwezi hawa wanafunzi wanapata nafasi ya kuwa na misa hapa shuleni, na pia kila Jumapili wanaadhimisha ibada ya misa kwa ajili ya kuwakuza kiimani.
Pupils and students enjoy an affable learning experience at the school with enough boarding and learning facilities.
The school offers very good facilities, as you can see from around. The day scholars are picked from their destinations, that is from their homes. There are school buses for picking them.
Pande ya dormitories, nafasi tuko nayo ya kutosha. Space ni enough. Usafi tuko mbele kabisa. Choo ni safi. Maji tunatumia maji moto.
We pride ourselves as the best school in academic and character formation in Kilungu Sub-County as we continue to improve our standards to hit the national threshold.
St. Teresia has been seen and has been experimented that to be the best in Kilungu Sub-County. Why? We have found many girls, they are doing better. We have examination, they have been recording good results. We have sports, music festival, they are doing something greater than even our neighbors. And again, the environment speaks. Caring for the environment, tree plantings, and above all, celebrating different festivals, we are becoming the best. The others, they follow.
I recommend for the other parents to bring their children to this school because it is the one which has brought the best. It is the best in Kilungu County, sub-county.
For admission procedure and other inquiries, contact the school on 0707 928 669 or send an email to teresiaschool@gmail.com.
I'm welcoming you all to St. Teresia, the place to be, and forever we shall embrace and make our dreams come true.
St. Teresia is a formation center where you make your dream come true, and we always love visitors. You are mostly welcome in St. Teresia.
Actualizing your child's innermost invisible dream is our priority. Join St. Teresia Kilungu Academy and Girls High School today and make your dream come true. Gracious Homes is back again with newly built modern gated community units.
Own a 3-bedroom ensuite home with separate perimeter wall and gate, spacious dining area, kitchen gardens and ample parking space. We offer more than just a residence. We offer tranquility, security and value for money. Delight in a peaceful neighborhood and strategic location along Migaa Road in Kajiado County, just 1 kilometer from Kiserian town and 200 meters from the highway. Is it time to own a home? Definitely. Call us today on 0721 645 294. Seize and seal the deal now with Gracious Homes. Creating the next generation of leaders requires a strong foundation. At Edelvale Girls Day and Boarding Secondary School, we develop skills and mold youngsters for the future.
The aim of our school is to make sure that we offer quality education to our girls that are coming from different parts of this country.
The school is located in Nairobi's Donholm Estate, Phase 8, along the newly tarmacked road, just 200 meters from the Jacaranda roundabout.
This is a school where we offer equal opportunities to all the students joining our school. We ensure that they gain sense of belonging and sense of happiness, because that is our main goal. As a school, we ensure that the students that join our school, they gain more about the discipline they require in life here in school and even out there once they are done with their studies.
We take pride in our top-notch academic and sports facilities, positive mentorship by exceptional teaching staff, which gives our students an all-round learning experience.
We have professional teachers who are able to guide our students diligently. We are able to guide them on different careers that they are going to undertake. Students have been joining prestigious universities and also colleges in our country. And this one has made Edelvale Girls to become one of the best girls' school in Embakasi East.
Academic life is not only the life that is important. We are able to give them wholesome education that encompasses other aspects of life that help them to become stable emotionally. We are able to offer spiritual input. We are also able to allow them to have times for games where they are able to get involved in the field, football, volleyball, athletics. They are able to compete now and again in swimming, class-wise. They are also able to have other outdoor activities that enable them to be able to complement what they have learned in class.
We have enough classes where each and every student feel comfortable. Yes, we also have 3 labs in particular and a library. We have a computer lab, a well-equipped science lab, and a home science lab. We also have clubs, that is the journalism club and singing clubs and other clubs.
It's an educational institution owned and run by Edelvale Trust. We value the psychosocial well-being of every learner.
I am HOD of Guidance and Counseling, that is concerning the welfare of students. And we usually have a department where we assist the student when they have some issues. For example, we have a team of teachers where the student, anytime they have an issue, they approaches a concerned teacher to help them psychologically and also emotionally.
We also have a lot of involvement with other members of the society. We have professional counselors that come to give Ways that help the girls to stable. When girls are in teenage, they have a lot of challenges because of the physical changes of their bodies. There is also the teenage challenges of identity versus confusion. So we are able to allow professional counselors to come in.
As part of their spiritual formation, we have catechism classes for our students leading to baptism, First Holy Communion, and confirmation.
We also teach life skill in our school, whereby we interact with the students at various levels. We also teach them values and career choices. We help them to develop self-esteem. We help them on how to solve conflict through conflict management and non-violent ways of dealing with the violence.
We are soon launching junior secondary school in line with the competence-based curriculum. Admissions for the junior secondary school are set to commence in January 2023.
We are starting the girls' junior secondary school, and we encourage the population that is within us, that is around us, that they come and join, and their students will not regret. So parents, join Edenvale Girls Secondary School, and you will be proud of your daughter when she leaves us.
Join us today and stand a chance to be a beneficiary of our partial sponsorship available for newly enrolled Form 4 students and repeaters.
Interviews are ongoing. We are expecting new students to be coming to do their interviews from 4th April to 26th April.
And in a very special way, we are going to have a special sponsorship for all the students that are willing to resit and give a second chance to their KCSE results.
Interviews for Form 1, 2, 3 and 4 are ongoing. For more information, contact us on 0728 403 149 or 0719 836 923.
The girls are able to have this integral education that is going to enable them to become firm, to become stable, that finally when they come out to the society, they are going to be ladies of dignity and become professionals in our country, in Africa, and in the entire world.
Welcome to our exciting and vibrant school, which is Edelvale Girls Secondary School.
Welcome to Edenvale Trust Girls Secondary School.
Edelvale Girls Day and Boarding Secondary School. We remain resolute in our quest for excellence.
Edenvale Trust Girls Secondary School, quest for excellence. Our mission is to be a center of academic excellence, providing a holistic and result-oriented education in a conducive learning environment.
St. Francis Training College, located along Kasarani Mwiki Road, is a center of excellence in provision of quality technical training and innovation. We offer competitive courses in garment making, computer applications and catering, which comprises of artisan, craft and diploma certificates.
Our teachers in all subjects, they are friendly. They take us the way they are. They accept us with our different disability or challenges in learning.
Personally, I've benefited a lot from the teachers, my colleagues, and everyone around the institution. I've learned a lot of things from this institution.
The center, which is owned and run by the Little Sisters of St. Francis, provides a pleasant environment for learning activities.
I'm a student who joins the class at 10 And the sister is also complying with me, and I also get the required information that has been taught the previous hours before I have to attend the class.
We strive to keep pace with the changing world of skills technology as we constantly improve our programs to bring the best out of every student.
There are also some subjects that we are taught pertaining our course, life skills, how we can live with others, how we can also live with those in the community, with those whom we are around with, maybe during class time, and also how we can handle life issues. There is also communication skills, how we can communicate with their customer at the workplace, how you can communicate with their friends, teachers, and also how you can express yourself to maybe different people at different levels.
At St. Francis, we value students' welfare during and after their course duration as we support them to secure industrial attachment and employment whenever possible.
It's a nice place to be, a school that nurtures more talents.
Our intakes are open in January and September every year. For more information about us, visit our website at www.stfranciscollege.or.ke or contact us on 0727 222 895. You can also send an email to stfrancistrainingcenter@gmail.com. St. Francis Training Center, we promote human dignity, moral values and professionalism for a better tomorrow. Mama Africa Mixed Secondary School, located in Nanga Village, Murang'a County, is the epitome of holistic transformative education.
It is a school that is wholly founded in the holistic point of view, where the founder is a Catholic priest who started this school. And we have different denominations. We have Catholics, we have Protestants, we have Muslims, and all are allowed to exercise their, there is a freedom of worship, whereby we have different days in which different students in different denominations practice their faith.
Our motto, transformative education. Here you cannot separate, you cannot distinguish one student from a street family collected by Father David himself and another student from a rich family, transformed until they are equal.
We prepare our students to be all-round robust go-getters as we focus on nurturing their unique talents.
We are calling the students to show what they can do best apart from what they are learning in class, the theory part of it, and then we also invite them to have the practical part of what they are studying in class. The school have provided a good environment for that, under different sponsors, under different people of goodwill, to help the students to realize their talents. There are those that are so good in dancing, in singing, in playing some music, in games.
I'm in Form 3 and my talent is dancing. In Mama Africa, we've got a talent academy that nurtures talents of various students. We've managed to act a set book such as the Blossoms of the Savannah, and we've recorded, and there are people viewing. Also, we've managed to have a dancing club and a music club.
The school is well equipped with learning and boarding facilities, including a fully fledged library and well-equipped science and computer labs.
Mama Africa has all the facilities.
And that's why the population, in a very few years, since 2015 when it started, we have grown.
This school is actually one of the best schools considering discipline. Mama Africa, I guarantee you, it's really disciplined being a mixed school. There's good relationship between the boys and girls. There's respect between the teachers and how the teachers and students relate. It's a well-recognized school in terms of discipline nationwide.
Enjoy free computer classes, safe, reliable transport services, and ample space for sports and other co-curricular activities.
Teachers in Mama Africa are very supportive and educative to us. They are here with us each and every day, morning till night, making sure that as a students we get what we want. And that is what makes us proud.
Most of our students in this school are sponsored, and we are calling upon those people, the well-wishers, to continue doing the same. And we, as the Franciscan Servants of Mary Queen of Love, we continue to pray for all these that are helping us in Mama Africa to help these young boys and girls to realize their vision in life.
We are happy, we are supported by Capuchin TV, we are supported by brothers from Karen, we have well-wishers. If you are able to come and support a child in Mama Africa, you are welcome.
For admission criteria or any other inquiries, visit us in Nanga Village, Gatanga Sub-County in Murang'a, or write to the management, Mama Africa Secondary School, P.O. Box 2145, code 01000, Thika. You can also call us on 0721 587 999 or 0712 900 947, or send an email to mamaafricasecondary@gmail.com.
I'm proud to be in Mama Africa, I can say that. And
Nitamwomba Mheshimiwa sana Padre Vicar General ili akaweze kutupa ujumbe wa kutukaribisha.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu Martin Kivuva Musonde, Askofu Dominic, ndugu wapenzi mapadri, mashemasi wetu, watawa wa kike na wa kiume, na taifa lote la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Basi ni nafasi ya kipekee ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia tuweze kukutanika kama wanajimbo tukiongozwa na Baba Askofu Mkuu kuweza kuadhimisha misa hii takatifu ya kubariki mafuta, na sisi pia mapadri kurudia maagano yetu ya upadri. Basi Baba Askofu, nachukua nafasi hii kukualika ili uweze kutuongoza kwa ibada ya misa takatifu. Karibu sana.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Kwa ndugu Askofu Dominic kutoka jimbo la Cologne, mapadri wapendwa, masista, viongozi na Wakristo wetu walio hapa wa katedrali na kwingineko, waimbaji, na hata nimeona kuna watoto wadogo wanakuja kutafuta. Nyinyi watu wazima mnaenda kusali peke yenu, kuna nini? Leo tuna sikukuu ya mapadri, siku ambapo tunaadhimisha kuanzishwa sakramenti ya Ekaristi na zaidi ya upadri. Upadri na Ekaristi zimeunganika karibu sana, kwani huwezi kupata Ekaristi bila padri, na bila padri pia huwezi kupata sakramenti nyinginezo. Kwa hivyo mwanzo wa Yesu kualika alokuwa nao wakati ule kuanza kujua undani wa imani aliyoitangaza kwa miaka hiyo mitatu. Yeye ametoka kwa Baba na atarudi kwa Baba. Wiki kuu tunazo hizo siku tatu kubwa. Alhamisi Kuu ambao ni kesho, sherehe hizo hufanywa kesho asubuhi ya mapadri, mchana ya kuadhimisha karamu ya mwisho. Siku ya pili kipindi hiki cha wiki kuu au Holy Week ni Ijumaa. Tunafuata njia ya mateso kama alivyopata Yesu na kuelewa undani wake, alivyowaambia wafuasi waliotaka kumfuata, kikombe mtakachokinywea, nitakachokinywea, mtakinywea. Wakaangaliana, akasema, yes, you understand, you will definitely drink the cup I will drink. Suffering ambao tunaona inaendelea. Kisha siku ya tatu, Alhamisi, Jumamosi Kuu, Holy Saturday, ambayo tunaadhimisha ufufuko wa Kristo. Kwa hivyo leo huwa ni sikukuu kwa kawaida ya mapadri, na mimi nachukua nafasi hii nikiwa padri mmoja na nyinyi mkiwa mapadri pia, tutakianeni heri na baraka na furaha ya sikukuu ya mapadri. Makofi kwao padri. Kwa hivyo leo weka akilini kuombea labda padri fulani, mweke kwenye nia ya misa hii, kama vile tunavyofanya kila misa tunataja askofu, askofu. Leo nataka nitaje Father X au Father Y kwa sababu ya kumuombea mema katika maisha yake na awe mtumishi mwema. Tunapoadhimisha pia misa hii, tunaunganika na wenzetu walio mbali kupitia njia ya online. So we welcome all those who are joining us now. I'm sorry I was late And I beg pardon for coming a little late. I came all the way from Nairobi, but doesn't matter. I was late. I want to pray for all those who are walking with us online and those who have been part of us in our church, in our archdiocese, our partners. There are many of different kinds. And I want also to welcome our religious men and women to be with us as part of our ministry of apostolate in the ministry of church. Tutubu dhambi zetu tuwe tayari kuadhimisha misa takatifu tunapoombea mapadi wetu katika jimbo na hata nje ya jimbo katika kazi zao za utume. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele. Utuhurumie, Bwana, Bwana, tuhurumie. Bwana, Bwana, tuhurumie. Bwana, Bwana, tuhurumie. Bwana, Bwana, tuhurumie. Kristo, tuhurumie, tuhurumie, utuhurumie. Yesu, tuhurumie. Kristo, tuhurumie. Kristo, tuhurumie, tuhurumie, utuhurumie. Kristo, tuhurumie. Kristo, tuhurumie. Bwana, Bwana, tuhurumie. Bwana, Bwana, tuhurumie. Bwana, tuhurumie. Bwana, Bwana, tuhurumie.
We internalize our intentions. For those of you who intend to pray for our own priests, religious men and women, we want to pray for our church and especially its leadership, being the first priest, Pope, our Pope, who is the head of the church, ourselves and everyone else who partakes this ministry of service. We place all our needs of all those as ask us to pray for them. The sick among us, the young people that are searching for future, what it holds for them. And more so, Lord, all those who support your church, men and women, religious, lay, partners, friends. Mungu, ulimpaka mafuta mwanao wa pekee kwa Roho Mtakatifu, ukamfanya Kristu na Bwana. Uwe radhi kutujalia ili tukishashirikishwa utukufu na utakatifu wake, tuwe mashahidi wa ukombozi ulimwenguni. Kwa njia ya Kristu Bwana wetu, mwanao anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu, daima na milele.
Somo katika kitabu cha nabii Isaya. Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, kwa sababu Bwana amenipaka mafuta. Amenituma niwahubirie maskini habari njema, kuwaponya waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru na kuwafungua kuwa huru, kutangaza mwaka wa rehema ya Bwana na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wenye uchungu na kuweka juu ya hao walio Sioni taji badala ya majivu, kuwapa mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito. Nanyi mtaitwa makuhani wa Bwana, mtapewa jina la watumishi wa Mungu wetu. Nitawapa kuwa waaminifu tunzo yao, na nitaagana nao agano la milele. Kizazi chao kitasifiwa kati ya mataifa, na wazao wao kati ya watu. Wote watakaowaona watakubali kuwa ni kizazi kilichobarikiwa na Bwana. Neno la Bwana.
Zaburi ya kuitikizana. Fadhili zako nitaziimba milele, e Bwana.
Fadhili zako nitaziimba milele. Fadhili zako nitaziimba milele, e Bwana.
Somo katika kitabu cha Ufunuo wa Mtakatifu Yohana. Neema na amani ziwe nanyi. Kutoka kwa Yesu Kristu, shahidi mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa wafu na mkuu wa wafalme wa dunia. Yeye anatupenda na ametufutia dhambi zetu kwa damu yake. Ametufanya kuwa ufalme, tena kuwa makuhani kwa Mungu aliye Baba yake. Yeye anastahili utukufu na mamlaka daima na milele. Amina. Tazameni, amekuja kati ya mawingu. Kila jicho litamwona, hata wale waliomtoboa. Na makabila yote ya dunia yataomboleza kwa sababu yake. Naam. Amina. Mimi ndimi Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana, aliyeko, aliyekuwako na anayekuja, Mwenyezi. Neno la Bwana. Roho ya Bwana yu juu yangu, amenituma kuwahubiria maskini habari njema.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Wakati ule Yesu alirudi Nazareti, ndiko alikolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Akasimama asome. Wakampa kitabu cha nabii Isaya. Akakifungua, akakuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenipaka mafuta niwahubirie maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa, vipofu kuona tena, kuwaletea wafungwa uhuru, na kutangaza mwaka uliokubaliwa kwa Bwana. Akakifunga kitabu, akamrudishia mtumishi, akaketi. Na macho ya wote katika sinagogi yakamkazia yeye.
Akaanza kuwaambia, leo andiko hili limetimia masikioni mwenu. Injili ya Bwana.
Kwa Askofu mpendwa, Askofu Dominic, our chaplain, our Vicar General, our deans from all the 12 deaneries and our priests, religious men and women among us, viongozi wetu wa kanisa hili na viongozi ambao mpo hapa, Wakristo wapendwa, waimbaji na wote ambao mnahusiana nasi kupitia online kwa njia moja au nyingine. Our dear faithful, our dear people of God, tumsifu Yesu Kristu. Mungu ni mwema na kila wakati. Basi leo tunaadhimisha kama tunavyoelezwa, tunaita Alhamisi Kuu au misa ya Krisma kwa ujumla, ambao hufanywa mara nyingi Jumamosi, Alhamisi, lakini kwa sababu ya umbali ambao mapadi lazima waende kesho, waende vigango kadha wa kadha, kila kimoja, ikawa kwa kutafakari tufanye hiyo misa kabla on a Wednesday so that we give them time kesho wahudumie Wakristu kama mapadi katika hali ya sakramenti ya Ekaristi kuadhimisha Alhamisi Kuu na waamini wote. Kwa hivyo hapa tulio sisi hapa, we represent the many out there who would have loved to come here today and be part of their priests who have been serving them, praying for them, journeying with them, encouraging them. Now, of course, katika siku hii, one of the things the priests do also, they renew their commitments. There are those who are ordained this year, they will still renew their commitments. There are those ordained 10, 15, 20, 30, 40. There is also 50 and even more who renew their commitment. Why? Because, of course, in the long journey of life as priests, in the long journey as Christians, we get tired, we tire, and sometimes we fail to fulfill as required by our own commitments. Therefore, we renew, just as a couple does occasionally for their own life together. They realize maybe we have failed, maybe we have not loved each other as we would. So moments of their anniversary, they take that chance to renew again their commitment. Sometimes some of them go back and read the same readings that were read during their wedding. And for us, this particular reading of Isaiah seems to have been this reading that has been read so many times during ordinations. Roho wa Bwana yu juu yangu, animetia mafuta niwatangazie ningie wale waliofungwa kufunguliwa kwao, wale wagonjwa kupona kwao. Roho wa Bwana. We all appreciate what happens during our ordinations. It is not just about us, it's about the Holy Spirit coming upon us and making a new being joining the journey of Christ. So we're here to say to our priests, and I want to appreciate their commitment in the way we've done. They are working together as a community, as a family, as a unit, wherever they find themselves. Many mixed tribe, mixed nationalities. And that's the way the church is, where all of us are made one by baptism. Kwa ubatizo tumefanywa wamoja, familia moja. Na ndiyo masomo yanayoelekeza katika siku ya leo kwamba it is that what you are sent to do. Remember when Jesus was baptized by John in Jordan, and the power of the Holy Spirit came upon him, and the sound was heard from heaven. Huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. And that's an announcement that's also made about you and I when we are in Bura or when we were ordained somewhere. That is the same spirit that we all embrace. We embrace the Spirit of God, the Spirit that came upon Jesus, the Spirit that tells us we now do not belong to ourselves. He sends us as one of his own, and we go out in his name wherever we go. Doesn't matter where. You go in his name. You don't go in your name. Nimeingia mimi fulani. I come in the name of Christ. And that's why we are here. We are here to tell the world in today's gospel, we are Christ's messengers. Listen to us. We are here to tell the poor there is hope. We are working. You look at some of the things you do. Some of you are running workshops or institutions of learning, educational institutions. You're running health centers. Maskini wapone, wagonjwa. Some of you have charity go round, where people collect money to support others, and they are not necessarily their tribes or tribesmen, neither their brothers or sisters. You reach out to the poor without asking, what tribe are you? This is where also at this particular moment, we are challenged to tell the world we are at the time of elections in Kenya, and look at what is happening. Things are beginning to disappear. Food is disappearing quickly. Mafuta, fuel the other day, and it's still on, by the way, that you wonder what is not happening. And we are there to voice what they cannot say themselves. This morning I took a taxi to the airport, and this man, I woke him up very early, 4:30, and because there was no Uber in town. There's Uber, but you cannot get them at that hour. And as he got to the matatu, the taxi, he says, Bishop, I woke up because I know you. This time I will not wake up because I'm afraid there's so many people disappearing as taxi drivers. And some of them either they realize you and I, for the name you are called a priest, for the name I'm called a priest, a bishop, and so on, people expect a lot from us. The same man told me, you know what? Where is opposition when things like this would happen? It's only the church that is speaking out. The church, but they are being muzzled. Ambiwa nyamaza, nyamaza. Why? Who is saying where, what is the actual reason mafuta kupotea? Very few. Many know why. But this is about greed, it's about waiting for money. That is what we know. That's what is not said in public. So we are told, let's speak out on behalf of others. Let's be the voice of the voiceless. Let's, at this particular time, as we watch people changing places, positions, getting direct and indirect nominations, let's see where are we, what are we saying to our people who want to have a genuine elections. And as we all know, that's our concern in our country today.
The Pope and all over the world, everybody's concerned now about the issue of Russia and Ukraine. Ukraine has become, like he called it, the Holy Father, he called it a graveside, a graveyard, where people have just died and buried under rubble. Some are still there, and the whole world is watching. They are trying their best. And who else? The church has tried to speak, but told, shut up. Where and why and why and why? Last but not least, we are here to give each other hope. Because without hope, we all know everybody can just give up and pack and go. Like we also know during the Corona time. During Corona's time, people packed up and went away. There's no more work. There's no more business. There's no more activity in the parish place. And that is a big, big, was a big lesson and a challenge to all of us. But we are back, we are here. We want to tell God once again, thank you for seeing us through. We would have been, and you know, many people lost their lives. You and I are here, you and I, whoever's listening out there, you're still there saying, look, I still have energy to do more. Let's not give up. Let's not tire. And that's how we have now, during this Mass, we bless the three oils which are critical for our journey of faith. The oil of the catechumen, to remind them God is anawaongezea mafuta ya kuendelea na safari ya kujifundisha maisha ya Kristu. So at one time when they are elected or allowed to come to that stage, they are anointed with the oil of catechumenate. The second one is the sick, and the sick we all know. Not only the world is very sick, as we anointed ourselves, we need to anoint the world with the oil, with the life that is lifts up their hopelessness, because diseases and sickness, many times, it discourages people to carry on whatever they may be, even as parents, even as family. And we know all of us have somebody somewhere in the family who needs our prayer today. There are all those men, all religious, our own priests who need that prayer, who need that anointing. There are those charged with the day-to-day walking with the sick, our medics, and we have them today. We want to thank them for the work they have done over the years now, 2020 to date, and even before that, they were charged with other special ways, but now they became even more prominent when Corona was around. Thank you so much, all of you medics. Some of you got sick in the process of taking care of others. Many of you lost your dear ones, and some of you even passed on among us. And we really want to say they gave their life for the brother, for the sister. They helped them to stand up. Last but not least, our oil of chrism. Chrism is the oil of consecration. The deacons, before they become priests, they are consecrated. The new church that we will bless or do anything else, before the official opening, we consecrate the altar. The priest who is going to be made a bishop, before any other sacrament, he has been consecrated with oil during confirmation. He now becomes consecrated as a deacon. He now as a priest is consecrated as a bishop, or that is the position we have at the moment. And this is how the church walks with his people. In other words, Christ not only did leave us the Eucharist, which is made, the bread made Christ by through the prayer of the priest, the Christ who makes himself present in a very unique way, and there is no any other churches that can claim that Christ is present in you, in his own body and blood. And that is how we say, what a privilege you and I is able to do this. It's a miracle in itself, but it more so is a privilege that provides the food for the journey, chakula cha safari yetu ya jangwani. Kumbe basi, as we pray today, I invite myself never to stop saying Mass, never to say nimesema misa za kutosha, never to say I don't have time, never to say I'm not available, but to be there day in, day out. Oil, applying the necessary oils, counseling, and journeying with the people, giving the present, the Christ himself in the Eucharist, and serving people in their own, wherever they find them, at moments like this when the world is hurting. Kwa hivyo basi, mimi nasema furaha yangu ni kwamba kila siku tunazaa parokia hadi parokia. Majuzi tulizaa Matano Mane, watu wa Matano Mane Mwarandinda huko mwisho wa dunia walikuwa kwa miaka zaidi ya 40 wanasema ni lini askofu, ni lini? Tarehe 20 mwezi uliopita tukawafungulia mapadi wawili wakapatikana pale wa OFM. And I know this is a joy for them. The whole place now, there's grass. There was never grass before. I don't know what they did. And I know the spirit of them being there, it be like an oasis. Itakuwa kama chemchemi ya maji yanayobubujika kulisha na kunywesha watu wa Mungu kwa neno lake, kwa Ekaristi na sakramenti zingine. Hivyo basi tunawashukuru mapadri na tuombe tufanye hii kazi ambayo ni muhimu sana kwa unyenyekevu na kwa kutambua kwamba Kristo anatutuma kila hima, kila siku tumwendee katika maisha yetu, na mwishoni na sisi wenyewe tupate zawadi ya kuambiwa, come my faithful servant, njoo mtumishi wangu mwaminifu, kaa upande huu. Nilikuwa na njaa ukanipa chakula, nilikuwa uchi ukanipa nguo, nilikuwa mgeni ukanikaribisha, nilikuwa jela korokoroni ukanija kunitembelea. That's how we are doing. That's how we all of us are called to do. May God bless the work of our hands, my dear brothers in Christ, and may all of us continue to pray for them. We fail, we are weak, but we know God helps us through the prayers of all and every one of us as we pray for one another. God bless us and God bless the world. Kanisa letu la peleka ujumbe wa kusema nchi yetu iendelee kuandamana kwa njia ya haki na amani, hasa katika kipindi hiki ambacho tumepewa cha wiki kuu, ambapo wenzetu pia Waislamu wanafunga Ramadhan, na kama tulivyosema pale Jumapili tulipokuwa nao pale Pastoral Center, this is a very interesting year. All the religions have converged. The Muslims is their Ramadan, us is our Holy Week. The Hindus, they are celebrating a particular celebration that's only done once a year, particularly this week. I was with them yesterday evening, and I could tell they all feel, yes, this is the place we want to be. No wonder one person one time when I was in Malindi asked me, is the church ready to receive others? Are we open to receive other people of other faith in our own churches? And even sometimes welcome to pray with them? And this man told me, I didn't know what he was talking about. He said, be ready, Bishop. That is quite 2010. And I was shocked. It is happening in a very unique way today. And especially when we saw our only Holy Father going to the East to meet the Muslims, going to other and meeting other religions, and inviting us to open our doors, open our hearts, to realize we are all brothers and sisters who have never met. Let's be kind, let's be caring, and let's always be ready to hear the story of the other. It may encourage you, and I'm sure it does, when you hear what they go through as well. God bless us. God bless us. Our work day. Happy Feast Day. Heri ya sikukuu ya upadri jamani, makofi kwenu.
So with that, we internalize those reflections, and then we follow the prayers of our commitment, renewal of our commitment as priests.
Kati ya matendo makuu katika ibada ya leo ni mapadri kuweka tena ahadi zao za kipadri. Watasimama kisha wakiulizwa mara tatu na Baba Askofu wataitika nataka. Baada ya nataka ya tatu, waamini wote mtaalikwa kusimama na kuwaombea mapadri wetu. Nasi tutaitikia kwa kiitikio mtakachokiona katika runinga zilizomo hapa kanisani. Kristo utusikie, Kristo utusikilize. Karibu Baba Askofu, mapadri tusimame.
Wanangu na ndugu zangu wapendwa sana mapadri, tunakumbuka pia mwaka huu ile siku ya Bwana wetu Yesu Kristo alipowapa mitume upadri wake na kutupa sisi pia. Je, mwataka kuweka tena ahadi mlizoweka zamani mbele ya askofu wenu na mbele ya waamini waliokuwepo?
Nataka.
Je, mwataka kuunganika zaidi na Bwana Yesu Kristo, kufanana naye na kujikana wenyewe na kuthibitisha ahadi na majukumu yenu matakatifu ambayo mkisukumwa na upendo wa Kristo mliyapokea kwa furaha kwa ajili ya kanisa lake siku mlipopewa upadre?
Nataka.
Na je, mwataka kuwa wagawaji waaminifu wa mafumbo ya Mungu kwa njia ya Ekaristi Takatifu na kwa adhimisho mengine ya kiliturujia na kutekeleza kwa uaminifu majukumu ya kufundisha mkifuata Kristo aliye kiongozi mchungaji, sio kwa tamaa ya mali, bali mkisukumwa na jukumu na juhudi ya kutaka kuokoa watu?
Nataka.
Nanyi pia wanangu waamini, tusimameni. Waombeeni mapadri wenu ili Bwana awashushie wingi wa baraka zake na neema zake, wapate kuwa watumishi waaminifu wa Kristo, kuhani mkuu. Wawafikisheni kwake yeye aliye asili ya wokovu. E Bwana, tunakuomba. Kristo tusikie, Kristo tusikilize. Niombeeni na mimi nipate kuwa mwaminifu katika jukumu la kitume nililokabidhiwa katika unyonge wangu, niwe kati yenu siku kwa siku mfano ulio hai mkamilifu zaidi wa Kristo aliye kuhani mchungaji mwema, mwalimu na mtumishi wa wote. E Bwana
Kristo tusikie, Kristo tusikilize.
E Bwana, na utulinde wote katika upendo wake yeye, utufikishe sote wachungaji pamoja na kondoo kwenye uzima wa milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina. Tuwapongeze mapadri wetu kwa makofi.
Tuketi tuendelee na matoleo.
Salini ndugu na dada, ili sala, sadaka, mahitaji yetu na ya wenzetu waliotuomba sala yapokelewe na Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, tunakuomba ili nguvu ya sadaka hii ziepushe na tamaa zetu za zamani na kutuzidishia uzima mpya wa wokovu kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Na Bwana awe nanyi. Inueni mioyo, tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo lililokufaa na kutuletea wokovu. Tukushukuru kwa wewe kwa daima na popote, e Bwana mwema, mtakatifu na Mungu mwenyezi wa milele. Ulimweka mwanao wa pekee aliyepakwa mafuta na Roho Mtakatifu kuwa kuhani mkuu wa agano jipya la milele, ukapenda kwa mpango wako wa ajabu ukuhani wake wa pekee udumu katika kanisa, maana yeye alipenda tu kwa ukuhani wa kifalme taifa lililojipatia, bali pia kuwa na wema wa kindugu. Anawateua watu kati yao wakashiriki huduma yake takatifu kwa kuwekewa mikono, hao ndiyo mapadi, nao kwa jina lake watoe upya ile sadaka ya kuwakomboa watu na kuwasaidia wanao karamu ya Pasaka na kuwalisha taifa lako takatifu kwa upendo. Walilinde kwa neno lako, kulithibitisha kwa sakramenti, wakitoa maisha yao wenyewe kwa ajili yako na kwa wokovu wa ndugu zao, wakijitahidi kufuata na Kristo mwenyewe na kutoa siku zote ushahidi wa imani na upendo wako. Kwa hiyo, e Bwana, sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunakusifu tukisema kwa shangwe. Takatifu Bwana Mungu wa majeshi, takatifu Bwana Mungu wa majeshi, takatifu Bwana Mungu wa majeshi. Mbingu na dunia zimejaa utukufu. Mbingu na dunia, na dunia, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako, zimejaa utukufu wako. Hosana juu, hosana juu, hosana juu, hosana juu mbinguni. Hosana juu, hosana juu, hosana juu, hosana juu mbinguni. E Bwana, kweli mtakatifu, na kila kiumbe kinachoumbwa nawe kinakusifu kwa haki, maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristu na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu unawavutia uzima vitu vyote na kutakatifuza, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machio yake wakutolee sadaka safi.
Basi tunakusihi ee Bwana, kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo umetolea kwa ajili yako tuvitakase, upate kuvitakatifuza kwa Roho wako huyo, ili viwe mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristu, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Usiku ule alipotolewa, yeye mwenyewe alitwaa mkate, akakushukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akatwaa kikombe, akakushukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe wote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani. Fumbo la imani, Kristo aliko, Kristo atakuja tena. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa ufufuko, mateso ya mwanao yaletao wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu wa kupaa mbinguni, anapongojea tazamia na ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka yenye uzima na utakatifu. Tunakuomba uiangalie kwa matoleo ya kanisa lako, kwa kukumbuka yeye aliye kafara, ambaye alitaka kutulizwa na sadaka ya kifo chake. Tujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu yake mwanao, na kwa kujazwa Roho Mtakatifu, tupate kuwa na mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kulimarisha katika imani na mapendo kanisa lako la safiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Martin Kivuva, Askofu Dominic katikati yetu, pamoja na maaskofu wote wa klero na watu wote wanaofanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala jamaa iliyo hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wanakupendeza. Nasi tumaini kufika katika ufalme wako, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unajalia ulimwengu mema yote.
Itafuata sasa kubariki mafuta ya wagonjwa.
Ni mafuta ambayo hutumika katika sakramenti ya mpako wa wagonjwa ili kuweza kuwaponya wagonjwa.
Ya wagonjwa.
E Mungu uliye Baba na mfariji, mpendwa wa kuponya wagonjwa na kwa njia ya mwanao, tunakuomba usikilize kwa wema wako sala zetu sisi tunaokuamini. Upende Roho Mtakatifu mfariji kutoka mbinguni ashuke kwa ajili ya juu ya mafuta haya tunaokutolea, yatoke katika miti ya mibichi, yafunikishwe na wanadamu mwilini, nayo kwa baraka yako ukashushie wote watakaopakwa mafuta haya, ili yawaondolee maumivu yote, maradhi na magonjwa yote, yawakinge na mwili na akili na rohoni zao. Basi e Bwana, uyabariki kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu mafuta haya matakatifu kwa utumishi wetu, unaishi na kutawala daima na milele. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele. Amina. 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 Na sasa kama familia moja, kwa kutii agano la Mwokozi wetu Yesu Kristo na kufuata mafundisho yake ya kimungu, twadhubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini tuopoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuepushwe daima na dhambi, na wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri Ujio wake Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na nguvu. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, na wachieni amani na wapeni amani yangu, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Lijalie amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Na amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Bwana tuhurumie. E Bwana tuhurumie. Wa Mungu e Bwana tuhurumie. Wa Mungu e tujalie. Dhambi zetu kwa amani, amani ujalie amani, amani utujalie. Bwana Yesu Kristu, mwana wa Mungu mzima, uliyeleta uzima duniani kwa kifo chako, kwa kumtii Baba na kwa msaada Roho Mtakatifu, tuokoe kwa mwili na damu yako hii takatifu katika maovu yetu yote na mabaya yote. Tuwezeshe daima kuzifuata amri zako, wala usituache tutengane nawe kamwe. Tazameni mwana kondoo wa Mungu, Kristo yule aondoaye dhambi za dunia. Heri wenye kualikwa kushiriki karamu ya Bwana. E Bwana, sistahili ingie kwangu, lakini sema neno moja tu na roho yangu itapona. Mwili na damu ya Kristo vitulinde tupate uzima wa milele.
Sala ya Mtakatifu Inyase. Mwili wa Kristo niokoe, damu ya Kristo nifurahishe, maji ya ubavu wa Kristo nioshe, mateso ya Kristo nguvu yanizidishie. Ee Yesu mwema, unisikilize, katika madonda yako unifiche, usikubali nitengane nawe, na adui mwovu unikinge. Saa ya kufa kwangu uniite, uniamuru kwako nije, na watakatifu wako nitukuze milele na milele. Amina. Sala kwa ajili ya sinodi. Tunasimama mbele yako, ee Roho Mtakatifu, tunapokusanyika pamoja kwa jina lako. Wewe peke yako unatuongoza. Weka maskani yako ndani ya nyoyo zetu, utufundishe njia ya kupita na jinsi ya kuenenda. Sisi ni dhaifu na wenye dhambi. Usiruhusu tuendelee kuchochea mchafuko. Usiruhusu ujinga utuongoze kwenye njia mbaya, wala utepevu usiathiri matendo yetu. Uwezeshe ndani yako tuwe pamoja.
Ili tuweze kusafiri pamoja hadi uzima wa milele, wala tusipotee, bali tukutoka kwa njia ya kweli na iliyo sahihi. Tunaomba kwa hayo yote kwako wewe ufanyaye kazi kila mahali na kila wakati, wakati wa shirika na Baba wa Mwana, milele na milele. Amina.
Baada ya sala, baada ya komunio, ni kubariki mafuta ya wakatekumeni na kuweka wakfu Krisma takatifu. Karibu Baba Askofu.
Fadhili za Bwana nitaziimba milele, kwa kinywa changu nitayajulisha vizazi vyote uaminifu wako. Na tuombe. E Mungu Mwenyezi, tunakuomba kwa unyenyekevu uwafanye hao waliolishwa kwa sakramenti zako na hasa mapadi tuliowaombea siku ya leo na watawa, waeneze ulimwenguni harufu nzuri ya Kristu anayeishi na kutawala daima na milele.
Amina. Mafuta ya wakatekumeni. Mafuta haya hutumika katika maandalizi ya wanaokwenda kupata sakramenti ya ubatizo, kuwapa nguvu ya kupingana na yule mwovu.
Mafuta ya wakatekumeni.
E Mungu uliye nguvu na kinga yetu sisi taifa lako, umefanya mafuta kuwa ishara ya nguvu. Tunakuomba kwa unyenyekevu uyabariki mafuta haya na kuwapa nguvu wakatekumeni wetu wanaoendelea na watakaopakwa mafuta hayo. Wakishapokea hekima na nguvu zako, waweze kulifahamu zaidi Injili ya Kristo wako, na kwa moyo mkuu waanze maisha magumu ya Kikristo, na baada ya wao kuwa watoto wako kwa ubatizo, wafurahi kwamba wamezaliwa upya na kwamba wanaishi katika kanisa lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina. Krisma. Kutokana na mapokeo, mafuta ya Krisma, mafuta yametumika kuweka wakfu makuhani na wafalme, na hivyo yanatumika kanisani katika sakramenti ya ubatizo, kushirikishwa katika ukuhani na ufalme Wakristo. Yanatumika vile vile katika sakramenti ya kipaimara na hatimaye daraja. Haya yanawekwa wakfu na vile vile hutumika kuyafanya makanisa kuwa sehemu za kipekee za ibada kwa kutabaruku makanisa, kuyafanya kuwa pahali patakatifu.
Mafuta ya Chrism.
Yanakolezwa manukato. Kisha anayavuvia pumzi.
E Mungu uliye asili na maendeleo yote ya utakatifu, tunakuomba uyapokee kwa shukrani sifa ambazo kanisa linalokutolea kwa furaha na kwa vinywa vyetu. Hapo mwanzo wewe uliamuru nchi izae miti na matunda. Miongoni mwa miti hiyo ilizaliwa mizeituni yenye utomvu mzito ambao matunda yake yanafaa kwa kuongezea Krisma takatifu. Hata baadhi na Nabii Daudi aliona mbele ya sakramenti zitakazotolewa neema yako, akaimba kwamba mafuta yatafanywa nyuso zetu zing'ae kwa furaha. Na wakati wa ule dhambi za ulimwengu zilipofutwa kwa tufani kuu, njiwa alirudi katika safina akiwa na tawi la mizeituni, akajulisha kwamba amani imerudi duniani. Na hii ilikuwa ni alama ya zawadi kubwa zaidi itakayokuja. Basi e Bwana, tunakuomba yule matokeo yake na wakati wake wetu zinapooshwa kwa maji ya ubatizo, mafuta haya zazifanye nyuso zetu zing'ae kwa furaha. Uliamuru pia mtumishi wako Musa baada ya nduguye Aroni kuoshwa kwa maji, amfanye kuhani kwa kumpaka mafuta. Japo hili lilifutwa na jambo la jiwe kubwa na zaidi, baada mwanao Yesu Kristo alipomwomba Yohana ambatize kwa maji Yordani, alimtuma Roho Mtakatifu amshushie sura ya njiwa, kama sura ya njiwa, na hapo ushahidi wa sauti yake mwenyewe ukatangaza kuwa yeye ni mwanao wa pekee unayependezwa naye. Na kwa kufanya hayo ilionekana wazi kwamba umemteua na umetimiza yale aliyoagua Nabii Daudi kwamba Kristu atapakwa mafuta ya furaha kuliko wenzake.
Mapadri, Kuume.
Tunyoshe mafuta. Basi ye Bwana, huyo Roho wa Bwana, tunakuomba Uyabariki na kuyatakatifuza mafuta haya, uyajaze na nguvu zako za Roho Mtakatifu, uweze kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na Kristo wako, maana Krisma imepata jina hilo linalotokana na jina la takatifu. Naye alipowapa Krisma makuhani, wafalme, manabii na mashahidi wako, na siku za sasa mapadri na watawa wanaofanywa mashemasi kuwa mapadri. Uifanye Krisma hii iwe ishara ya uzima na wokovu kamili kwa wale waliozaliwa mara ya pili kwa maji na ubatizo. Ufute uovu uliozaliwa nao mara ya kwanza na kuwapa kwa kuwapakwa mafuta haya matakatifu, wageuke kuwa hekalu lako tukufu la kung'aa kwa uzuri wa maisha yao yanavyopendeza. Basi kwa ishara hii ya Krisma takatifu, wajalie wapate heshima ya kifalme, kikuhani na unabii, na kuvikwa vazi la kushirikishwa la kutoharibika. Uifanye Krisma hii iwaletee wokovu wale watakaopakwa, hao watakaozaliwa mara ya pili kwa maji na Roho Mtakatifu. Hatimaye iwafikishe kwenye uzima wa milele na kuwashirikisha utukufu wa mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
Tupige makofi. Umempaka mafuta mtumishi wangu,
Nikampaka mafuta ili mkono wangu uwe naye daima. Mkuta Daudi mtumishi wangu, nikampaka mafuta ili mkono wangu uwe naye daima. Tangazo: mapadri, baada ya misa tutakwenda kuchukua mafuta barazani mbele mwa nyumba ya mapadri, na kunayo mabandiko ambayo yanatuelekeza kulingana na dekania zetu mbalimbali. Ningependa basi kumwalika tena Mheshimiwa sana Padri Vika Jenerali kwa ujumbe wake wa heri njema, kisha mwalike Askofu Dominic, alafu Baba Askofu Mkuu. Karibu.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu Martin Kivuva Musonde, Askofu wetu Dominic, mapadri wenzangu, watawa wa kike na wa kiume, mashemasi na taifa lote la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Basi kwanza nachukua nafasi kukushukuru sana Baba Askofu Mkuu kwamba umekuwa na shughuli nyingi na Mungu amekupa hii nafasi ukawa pamoja nasi kutuongoza katika ibada hii ya misa takatifu ambayo sote tumeshuhudia mambo mawili ya muhimu. Sisi kama mapadri tumerudia ahadi zetu za upadri kwamba tutaendelea kuishi kitakatifu inavyopaswa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Na pili, pia tumeona adhimisho la kubarikiwa kwa mafuta. Basi pia napenda kuwashukuru wote waliofika, mapadri kutoka dekania mbalimbali, santeni sana.
Na kwa namna ya kipekee pia dini wa Giriama ambaye tumekuwa na hapa mbele, Father Pelu, Father Ya Polkap na wale wote ambao wametuongoza kwa ibada kwa mipangilio, wanaliturujia wetu wakiongozwa na mwenyekiti, kamati ya usalama, ushers na wale wote ambao wamehusika, na kwa namna ya kipekee wanakwaya wetu tunawashukuru sana sana sana. Basi napenda kuchukua nafasi hii kumwalika Baba Askofu Dominic ili aweze kuwasalimia na kuwatakia heri za sikukuu ya Pasaka, na hatimaye atamwalika askofu mkuu. Karibu sana Baba Askofu.
Mungu ni wema kila wakati. Oh yes, this wow, this is a special African way to say it. We have it not in Germany. And in this small word, wow, there's so feel joy, so much encouragement inside. It's a good word. Let me say a word to you, my brothers in the priesthood. This day, for me and for you, it's a special day to renew our promise, what we said at our ordination. And it is like to go back to the source of our ministry. We are watumishi wa Mungu. We are not the Lord's. We are watumishi. And so it's good to come to our source and to get the mercy, the grace of the Lord. And we know not our forces, not our power, His power is the source. And the only thing we have to do is to give this power from the Lord to the people. And let's be thankful for this, but also for the encouragement by the Christians. I think it's you, like me, were encouraged by the faith, by the strong faith, by the joyful faith of our Christians. And so let's do our ministry together. Let us be confident to the Lord. Let's be thankful for our vocation. Let's try to give with open hearts and open hands that what we receive from the Lord to the Christians. And so we receive from the Christians also the thanks and the joy. And so we are a big community, familia, family of the Lord. Tumsifu Yesu Kristo. Pasaka njema.
Basi nami, thank you Bishop Dominic Schwandalap kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Cologne, ambaye tumeazimwa na jimbo lao awe nasi kwa miezi 7 kama chaplain wetu kwa njia moja au nyingine. Anaishi Wachangamwe. Wachangamwe wasimame, najua amesindikiza askofu wao na mapadi wao. Changamwe, Changamwe, Changamwe niliwaona. That deanery also, the deanery of Changamwe. Asante. Thank you Father Kalua for accepting to stay with him, na watoto wa Mungu wapigiwe makofi. Asanteni sana. So we also wish to say the same. Herini na baraka ya sikukuu ya leo. Tuanzie na watu wa sehemu ya mapadri wa sehemu ya Kilifi na Wakristo wao, simameni. Tunaanzia North Kilifi na mapadri na Wakristo waliopo hapa niliwaona, na dini wao niliwaona, na Wakristo wao wengine wako kamati ya health. Asante, ndio hawa, wapigiwe makofi. Father Dean, Father yuko pale, we want to thank you. Tunaenda kwa county kwa county. Twende county ya Taita Taveta na watu wao tafadhali. Taita Taveta, the priest, And all the others. Asante, wako hapa. Naona mtenzi alilala darasani, aliposikia Kilifi anafikiri ni Kilifi huko. Haya, watu wa dinari ya Giriama tafadhali simameni. That's where the problem is. There are two deaneries in Giriama. Giriama deanery wako hapa, wapigiwe makofi. Asante. Okay, let's go deanery. But there are 12 deaneries. That's the problem. We'll be here until tomorrow. So let's do back to counties. All the deaneries together. Wa Mombasa wasimame. Mombasa wako dinari tatu pamoja na Wakristo wetu na mapadi wetu na dini wetu na vika general wetu na makupa na Tudor na kwaya na cathedral. Makofi jamani, eh? Makofi ndio hawa. Ndio hawa na masista, asante sana. Tuende south ambayo ni dinari, hey, ilikuwa na uhusiano wao pia. Let's go to Kwale dinari zote mbili, masista, mapadri na kila iliye sehemu hiyo. Kwale County kwa ujumla. Kwale County ndio hawa, ndio hawa. Asante. Naona rekta pale, naona Kichaka Simba pale, naona Lungalunga na wengine na wengine na wengine. Asanteni, tuwapigie makofi. Asante. Natumaini sijasahau wowote wale. Sijasahau. All the deans alone, all the deans alone, kindly stand. All the deans are these ones. Now you can see how few, how 12 they are. Makofi kwao. Asante. Our dear sisters, all congregations here, kindly stand, all congregations. Masista, mashirika yote, kuna Yusufu, kuna Little Sisters of the Poor, kuna St. Joseph of Tabs, kuna St. Joseph of Mombasa, kuna Daughters of Divine Love, na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Makofi jamani. You. Very good. So we wish everybody, sisi tunajitakia na tawatakieni sikukuu njema ya wakati wa Pasaka. We are being challenged ourselves. Kuna hali ambazo za upotovu wa amani sehemu na sehemu. Let's be careful. Let's start our celebrations early, not too dark in the night, because we give the devil a chance. But at the same time, let's continue knowing it's getting better day by day. Na hivyo basi tujiandae vizuri katika ibada zetu. Langu ni kuwashukuru wote mliofika, na washukuru wa kutoka mbali, kwamba wengine walikuja tangu jana, wengine tangu juzi, wasije wakakosa Pasaka. So baada ya hapa naamini watawa na mapadi wanakichukua maji. Nafikiri kuna maji upande ule wa pili, nafikiri nilisikia hivyo kwa mbali, lakini situmaini ni kweli. Natumaini ni kweli. So langu ni kuwashukuru na kuombea, hasa wakati huu kama tulivyosema, tuwahimize na tuhimizane, tufanye mambo kwa mipango katika parokia zetu, katika sehemu za ibada, jumuiani, katika kanisa, na hasa tunaposhukuru tunaona tukipanga ibada iende vizuri, mambo yanakuwa yanapendeza na yanafurahisha. Kwa hayo machache, tuendelee kuombea hasa walio na changamoto nyingi, sehemu za vita, sehemu zimekosa amani nchini mwetu na nje ya nchi yetu, ili kwamba Pasaka yetu iwe ni ya amani na furaha. Kwa hayo machache, I wish you a happy Easter. We'll see you again after the resurrection, those who are celebrating different celebrations. Asanteni sana na mwiweni na sikukuu njema. Ofisi ya askofu inabaki kufungwa kuanzia leo. Our secretariat officers kama wako waliopo hapa, tafadhali, nimewasahau kidogo. Some are here, some are in their parishes. Those who work from the seminaries, the secretariats, I see brother, all those who are part of our secretariat, some of who came, communication, naona Kizito Lands, naona PMC, naona education, naona health, naona ofisi ya ARD, ofisi ya askofu ya Lands na wengineo, naona Pastoral Center, na hawa wote wanatusaidia kwa njia mbalimbali kuweza kutekeleza shughuli ambazo tunazifanya kwa pamoja. Tuwapigie makofi kwa kazi nzuri. Na kiongozi wao ni Father Vicar General wetu, Father Davida. Asante sana kwa kushirikiana vyema. Makofi ya tena. So kwa hayo machache, tusimameni kwa sala na baraka ya mwisho. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Na Bwana awe nanyi. Tuinamisheni vichwa vyetu tuweze kupata baraka ya Mwenyezi Mungu. E Bwana, uwaonee huruma watu wako, wala usiwanyime faraja ya hapa duniani wanapotaka wajitahidi kupata za mbinguni kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Na Bwana awe nanyi. Baraka za Mwenyezi Mungu za Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ziwashukie na kukaa nanyi daima na milele.
Nendeni kwa amani, mnatumwa kuitangaza Injili.
Tumshukuru Mungu.
Capuchin TV, kitambulisho Katoliki.
Na pia niwashukuru tena kwa support unapatia Capuchin TV. Ile support tunapatia Capuchin TV ni muhimu sana, kwa sababu kazi wanafanya ya kuhubiri injili kote, mimi siwezi, hata wewe, kwa sababu huna ujuzi, lakini hao kwa kuwasaidia tunafanya hiyo kazi.
Tuendelee kufanya kazi. Paybill number 510678, account name Caps TV.
You are watching Capuchin TV. For any complaints, comments, or compliments on our programming, You can either write to us on info@capuchintv.co.ke or you can call us directly on 0717 424 866. Your complaint shall be addressed within 7 days. Remember to keep a copy of your communication with us. Keep watching Capuchin TV, your Catholic identity.
Saturday, the 30th of April, 2022, all roads will lead to Mweiga Nyeri in the Catholic Archdiocese of Nyeri. It is time to celebrate.
Brothers of St. Joseph is the first indigenous congregation of religious men in Kenya. It was founded in the Archdiocese of Nyeri in 1947. From 1947